Kilichojitokeza mwenyewe sintofahamu tu, nimepigiwa simu na mjomba wangu tuwapakia, bwana mjomba, huku kuna mtu nasikia ameingia ndani hapa, lakini huyu mtu je, tunamwona mboni kama Njame, Njame hana matatizo yoyote. Mimi nikamwambia Njame sijui kama ana matatizo yoyote, kwa sababu sijawahi kusikia story yoyote. Basi hapo kuna mtu nahisi kaingia ndani, lakini hata hivyo fanye mpango uje kwanza. Mimi ndo natoka sasa nyumba jirani pale kwa fadhangu Nyundo, narudi zangu hapa, tukiangalia hapo tunakuta moto mlangoni wa uani, chumbani kule kwao hujajionesha bado, kwa sababu watu tulikuwa tujaingia ndani. Ikabidi tusimame. Akanambia bwana wewe usiende kwa sababu huyo mtu ana mkuki. Mimi mwenyewe nilitaka kwenda, akanambia ukija mimi nitakupiga mkuki. Kwa hiyo ikabidi mimi niache kama ilivyo. Kwa hiyo usiende, ngoja tuone mwisho wa picha kitatokea kitu gani. Si ikabidi tusimame tukiwa tunaangalia pale mlangoni. Tulipokuwa tunaangalia pale mlangoni, baadaye yule alivyowasha moto mule ndani, kumbe aliingia kama na kibiriti au vipi, kwa sababu ndani kibiriti kilikuwa hapo. Kaingia na kibiriti kawasha moto sehemu zote, ulivyokubali moto. Katoka makochi pale ukumbini yote, katoa mito, kapiga moto hapo nje.
Labda ni vitu ambavyo vimeungua ni nini na nini?
Kuna mali nyingi zimeungua, kwa sababu kuna vitu vingi vimeungua. Vingi, duka la jamaa tunasema tumeokoa kidogo sana. Kuna mafiji, kuna duka la msukumo hapo lilikuwepo hapo, kulikuwa na vitu kidogo. Kwa hiyo vitu sio vya tathmini kuonesha, kwa sababu kila mtu alikuwa na mali yake. Simenielewa? Kwa hiyo mpaka kufikia hatua hiyo, tulipomuona kwamba kumjua yeye, mimi nikamkaribia na nikamuita, akaniambia nini vina hivi. Muona bwana huyu anaondoka na mkuki wake akiwa ameshika mkononi. Sikabidi tushughulike na majambo mengine, kwa sababu lile jambo tayari limeshafanyaje, limeshatokea. Tukiona hapa tusiyatafute madhara mengine, ikawa shida. Basi tukawa tunawajibika kuingia ndani, tunakuta hivyo moto umeshawaka, umeshatanda.
Labda huyu mtu una ugomvi naye huko nyuma?
Basi sina ugomvi naye hata siku moja. Kwanza mimi sina ugomvi naye, sina tu ugomvi naye, kwa sababu ugomvi naye kuwa na historia naye, kuwa na ugomvi naye, mimi sijawahi tu kwanza kusemezana sehemu yoyote, hata kama utauliza hapa kijijini. Na yeye ndo mtu wa kunikosea sana yani mimi, lakini katika mazingira ya kuvumilia, kwa sababu ni mtu wangu wa karibu, ni rafiki yangu mkubwa tu, ni rafiki yangu mkubwa. Hata familia yake najua kwamba huyu ni mtu mimi ni rafiki yangu, hata jamii najua kwamba mimi rafiki yangu, ila tumeachana kutokana na mazingira ya maisha. Kila mtu ana majambo yake anayohangaika, umeona bwana. Ila yeye tulichokuja kuachana mwishoni kabisa, kwa sababu nilikuwa mlevi sasa hivi, maisha yake anajua yeye mwenyewe anaweza kuyafanya. Kwa hiyo sasa kutokana na mazingira hayo, nini kafikiria, katumwa, kafanyaje? Hiyo family life anajua yeye na Mungu wake kwenye nafsi yake. Ila mimi nimelipokea kama tatizo kwangu. Ila sina ugomvi naye na sina story ya ugomvi naye. Kwa sababu nikisimulia mimi katika mazingira ya maisha mimi na yeye, yeye mimi ndio mpaka sasa hivi kwanza ana haki yangu ya kuonesha kwamba mimi namvumilia, sina ugomvi naye. Na sijawahi kunitolea maneno machafu wala kunitishia amani sehemu yoyote. Iko kitu sijawahi kufanya kwenye maisha yangu.
Ilivyotokea, huyu jamaa alikuja saa kama saa 5 usiku hivi. Alikuja akimtafuta mwenye nyumba. Amemtafuta kwa mara kama tatu, amekosana naye. Akaingia ndani, katoa mito, akaipanga nje. Mimi baada ya kumuona vile nikamfuatilia, kwa sababu nilikuwa naona tu anapiga simu, anapiga piga kelele na nini. Nikamfuatilia, namuuliza vipi, akaniambia bwana wewe hapa nenda, nitakupiga mkuki bure, tembea. Mimi nikatoka, nikampigia simu huyo mjomba, akaja. Baada ya kuona anachelewa nikamfuata kwa miguu, tukakutana naye njiani. Tukutana naye njiani, tunafika na moto ndo unawaka. Tukiwa njiani mjomba ananiuliza kile nini, naambia ile mito inawaka pale aliotoa ndani jamaa, na jamaa ana mkuki. Sawa, tumeenda, nikamwambia mjomba usiingie ndani, huyo jamaa ana mkuki, achana naye, wakati huo yeye akiwa ndani. Tukaondoka zetu. Mjomba akakaa pembeni, huyo jamaa akatoka ndani muda akaondoka. Mjomba anamtambua kwa jina, akamwita. Jamaa alitukana tu matusi huyo, akaenda zake. Sisi tukawa tumekaa tunapiga picha ule moto unaowaka pale wa ile mito na kuchukua video, labda utakuwa kama ushahidi.
Kumbe jamaa amewasha moto tena ndani, unaona. Baadaye tunaona moto unatoka sasa kwenye rufu ya nyumba, ikabidi tugundue kama kutakuwa na moto labda amewasha ndani. Ile tunavyoingia ndani moto ushachanganya, tumejaribu kuzima umetushinda, ndo mpaka hali hapo naiona.